Bi Fadina, habari yako?
Mzuri. Habari za kazi?
Salama za Tandahimba.
Mzuri. Kabla ya hii nilikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo, pia ni mkulima mdogo mdogo. Biashara zangu zilikuwa zinaendana na muda uliopo. Yaani kwa uwanda wa kwetu wa kusini, hasa kama Tandahimba, kuna kipindi cha korosho, kwa nachoma maandazi, nazungusha mitaani, yani nabadilisha kwa korosho. Korosho kubwa tunazitenga, ndogo nazipeleka ghalani. Baadaye ukisha katika msimu zile korosho nazibangua na naziuza kwa kuzipeki kwenye mifuko ya robo, nusu na kilo. Lakini ukishaisha muda huo utakutana na muda wa karanga au machungwa, yani vyakula mbadala. Kwa hiyo biashara yangu ilikuwa inaendana na muda uliopo.
Sasa baada ya kupata hii mikono mbadala, ni shughuli gani ambazo umeelezwa unaweza kuzifanya na zikaweza kukuingizia kipato?
Shughuli zangu nitazirejeshea zile shughuli ambazo zamani nilikuwa ninazifanya, kwa sababu kwanza nimezielewa, ninaijua faida yake na hasara yake, hususan kama korosho. Endapo kama nitapata wadau watakayenishika mkono wakaniongezea ule mtaji, nitarejeshea tena kwenye korosho. Ila hadi leo hii naongea na yeye ndugu mtangazaji, nauza vyombo vya ndani ambavyo baada ya kupatwa na hili jambo, ule mtaji wangu wa mara ya kwanza uliisha na matibabu.
Aya, mwambie mtazamaji jambo unalolihitaji.
Moja, niko kwenye uhitaji wa matibabu ambayo naomba kwa yoyote mwenye kugusa kunipatia bima ya afya ambayo itaniwezesha kupata huduma za kimatibabu popote nitakapoenda. Pili, tujue ya kwamba chanzo cha kutolewa hivi viganja ni kugombania makazi. Hivyo hadi leo hii sina makazi, maisha yangu ni ya kudanadana. Tandahimba naishi nyumba ya kukodi, na ninapokuwa Mtwara naishi kwa mwanangu. Na Mtwara naenda kimatibabu kwa sababu Tandahimba sina msaada zaidi. Lakini vile vile nahitaji mtaji ambao utaniwezesha mimi kupata maisha ya kila siku. Kauli mbiu yangu si kufikiria lililopita, nahitaji maisha yangu yasonge mbele.
Na una watoto wangapi?
Nina watoto watano. Lakini nashukuru Mungu, au niseme kwamba nina bahati mbaya kwamba wale wanaume ambao nilikuwa na bahati ya kuzaa nao ilikuwa wananitelekeza. Mtoto wa nne mpaka sasa hivi amejiunga na chuo mwaka huu. Mtoto wa tano na wa mwisho yuko, yani mwakani anatarajia kujiunga na kidato cha pili.
Wakati mama na mikono tulikuwa ni hatujofanya kitu chochote kile, lakini baada ya mama kuumia tulikuwa tunafikiria mama amekula, yani ameishi vizuri, amepata pa kulala vizuri. Kwa hiyo kitu kama hicho kilikuwa changamoto kwetu, na hata katika ufaulu ulitufanya tupungue kidogo.